Baadhi ya wanasiasa waliokuwa wakisubiri kupewa vyeo vya juu serikalini endapo kinara wa ODM Raila Odinga angeshinda urais wamebaki mataani baada ya mahakama ya upeo kuweza kuidhinisha ushindi wa Daktari William Samoei Ruto. Wanasiasa hao wanaojumuisha magavana waliokamilisha mihula miwili ya uongozi, mawaziri wa serikali ya rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta, pamoja na wanasiasa waliotaka kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa Agosti 9, lakini wakaweza kushawishiwa kuachia wenzao. Huku hatima ya wengi waliotarajia kupata nafasi ndani ya serikali ya Azimio la Umoja ikiwa katika njia panda, imebainika huenda baadhi yao wakaweza kuhamia upande wa Kenya Kwanza angalau kuweza kupata kitu ya kushikilia. Kufika Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022, wengi waliokuwa na matumaini ya kuweza kuteuliwa serikalini walikuwa hawajatamka chochote kuhusu uamuzi wa mahakama ya upeo. Katika mipangilio ya Azimio, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alikuwa ameahidiwa wadhifa wa kinara wa mawaziri. Kwa kuona mambo yameenda mrama, kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka alichukua karatasi za kuomba kazi ya uspika wa bunge la Seneti. Magavana wanaoondoka Hassan Joho wa Mombasa, Wycliffe Oparanya wa Kakamega walikuwa pia wameahidiwa nafasi za uwaziri kama Azimio la Umoja ingeshinda kiti cha urais. Bwana Joho alikuwa ameahidiwa cheo cha uwaziri wa ardhi, huku Bwana Oparanya akitengewa wizara ya fedha. Mbali na hao, mpenzi mtazamaji, kuna wanasiasa ambao waliamua kutowania nyadhifa zozote kwa ahadi kuwa watateuliwa kwenye serikali ya Bwana Odinga. Viongozi hao wanajumuisha Suleimani Shahbal ambaye alitaka kuwania ugavana wa Mombasa, Kenneth Marende aliyeweka kando azma yake ya kuwania ugavana wa Vihiga, na mwenyekiti wa chama cha ODM anayefahamika kama John Mbadi aliyekubali kujiondoa katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Homa Bay. Aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu naye aliamua kutotetea kiti chake cha ugavana kwa ahadi kwamba alikuwa ameambiwa atapewa kiti. Bwana Marende aliahidiwa wadhifa wa spika wa seneti, huku Bwana Mbadi na Chege wakiwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa wabunge maalumu. Mawaziri katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta waliotarajia kuteuliwa katika serikali ya Bwana Odinga ni James Macharia, waziri wa uchukuzi, Joe Mucheru, waziri wa teknolojia na habari na mawasiliano, Keriako Tobiko, waziri wa mazingira, Ukur Yatani, waziri wa fedha, Mutahi Kagwe, waziri wa afya, pamoja na Fred Matiang'i, waziri wa usalama. Wengine ni Eugene Wamalwa ambaye ni waziri wa ulinzi, Peter Munya, waziri wa kilimo, na Raphael Tuju. Na wengine waliokuwa wakitegemea vyeo vya juu katika serikali ya Azimio ni waliokuwa magavana Nderitu Muriithi ambaye alikuwa gavana wa Laikipia, Alex Tolgos aliyekuwa gavana wa Marakwet, Mwangi wa Iria aliyekuwa gavana wa Murang'a, pamoja na James Ongwae aliyekuwa gavana wa Kisii. Ushindi wa Daktari William Samoei Ruto pia ni pigo kwa mabwenyenye na viongozi wa mashirika ya kijamii ambao waliunga mkono Azimio la Umoja, akiwemo katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth. Vilevile mamia ya wanasiasa ambao waliweza kujijenga kisiasa kwa misingi ya kumuunga Bwana Odinga mkono kila wakati wa uchaguzi huenda wakalazimika kuunda mikakati mipya ili kuweza kujiendeleza kisiasa. Hili, mpenzi mtazamaji, linatokea kwamba kinara huyo wa Azimio la Umoja kwa sasa hivi anayo miaka 77. Uwezekano wa Bwana Odinga kuweza kuwania urais tena ifikapo mwaka 2027 ni finyu kwa mujibu wa wadadisi wa siasa. Raila huwania ili ashinde urais, lakini kuna watu ambao wamemzunguka kwa nia ya kuweza kujinufaisha kibinafsi. Hawajali kama atashinda au la, na hivi sasa wanamwandama kwa uchaguzi wa mwaka 2022. Lazima baba aangalie nyuma na ajue wandani wake wanaojifanya kumumiliki huku wakizidi kujinufaisha Binafsi, akasema mmoja wa wachanganuzi wa siasa anayefahamika kama Arnold Maliba. Katika baadhi ya maeneo nchi ambapo Bwana Odinga ana ufuasi mkubwa, mshindi wa tikiti ya kuwania wadhifa wa kisiasa kupitia kwa chama cha ODM huchukuliwa kama tayari ashakuwa mshindi. Mpenzi mtazamaji, hii iliidhinishwa katika uchaguzi wa Agasti 9 katika kaunti ambazo ODM ilizoa viti vingi vya kisiasa ikilinganishwa na vyama vingine. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.